Mechi sita, mechi saba zile nilikuwa najua yote inaweza likatokea. Kama Dodoma iliweza kumfunga ikatokea, yani ilitokea tu, yani kama bahati tu. Kama Dodoma aliweza kumfunga yule, kwa nini wengine washindwe? Mpaka nilikuwa na matumaini kajua wengine wataweza, lakini kwa hali ilivyo, she sisi ubingwa, sisi Simba kuchukua ubingwa wa NBC msimu huu 25 26 msimu huu, she ni sawasawa na ngamia kupenya kwenye tundu la sindano, ni kitu kigumu sana.
Mm. Ni kitu kigumu sana. Kwa mambo ya kuota ubingwa tuyaache.
Tuyaache sisi ubingwa wa CRDB, naweza nikakwambia tuna asilimia 1000. Sisi ubingwa wa CRDB tunachukua, lakini huu
Ila huu alafu ndo matumaini yenu makubwa mlikuwa mnataka hili, sio vingine.
kwa jinsi timu ya mpinzani wetu jinsi alivyokuwa, lazima tulikuwa na matumaini, kwa sababu ukiangalia Simba na wao na Yanga, sisi ndio tulikuwa na kiwango bora, si umeelewa? Tuna kiwango bora sisi. Mpira ni mchezo wa wazi, shehe wangu.
Kwambia kila mtu acheze mechi zake, kama ona wanatoa pesa na nyinyi simtoe.
Sasa hiyo itakuwa sio ligi. Tucheze dakika 90 uwanjani, tupambane uwanjani. Wanaume 22 wapambane ndani ya dakika 90. Tuangalie nani kashinda.
Wao pia wanapambana.
Wanapambana kwa mipango.
Kikubwa wanapambana.
Wanapambana kwa mipango. Mimi binafsi siwezi kusema wanapambana. Ni mipango tu. Umeelewa? Lakini kama tulikuwa tunacheza dakika 90 za halali kabisa.
Kila mtu apambane na njia zake.
Za halali, na kuambia Yanga sasa hivi amekuwa nafasi ya 6 au ya 7 kwenye ligi.
Ah, acha bwana.
Hilo liko wazi.
Ubingwa asingebeba.
Ubingwa angeuchukulia wapi? Hiyo top 4 asingekamata.
Ah.
Ziangalie kuna baadhi ya mechi kama sio 5 au 6.
Mm.
Kama angecheza kweli zile inavyotakiwa vile, hao waamuzi wasingekuwa wanajirudia makosa yao. Makosa ya kujirudia rudia kila siku ni yale yale tu. Nafasi ya 6 au ya 5.
Inawahusu. Bingwa.
Hilo liko wazi.
Mm.
Waamuzi wa Tanzania wanahusika kwa asilimia 99 kama sio 100 kuipa ubingwa msimu huu klabu ya Yanga African Modern Taarab. Na sio msimu huu tu, hata misimu mingine.
Kwa Yanga wanapewa ubingwa na
Kwa namna moja, sisi tumecheza kule nani, tumecheza mechi ya kwanza ya dabi tumecheza Amani, New Amaan Complex.
Mm.
Mechi uliiona imeishaje? Baadhi ya waamuzi wamepigwa bani kwa sababu gani? Wamekataa goli halali kwa mujibu wa mamlaka, kamati ya masaa 72 wamefungiwa kwa sababu ya kukataa goli halali. Sio, unaelewa?
Ndio.
Tukatoka hapo tukaja kucheza mechi ya pale Meja General Isamuhyo, kilichotokea mwenyewe umekiona. So hatuwezi kukizungumzia. 2-2, lakini kilichotokea mwenyewe umekiona. Baada ya hapo mechi kati ya wao waliocheza na Namungo FC
Mm.
wakaja kucheza mechi na KMC.
Mm.
KMC wa nyuma penalty clear, penalty mbili.
Mm.
Ahmed Arajiga tunacheza sisi na Azamu, anakataa penalty mbili za wazi, alafu juli kukubali penalty ambayo sio halali.
Mm.
Sasa unajiuliza kama alikubali ile penalty, kwa nini alikataa mechi ya Chamazi kwamba zile sio penalty?
Mm.
Ndio maana nakwambia ubingwa wa msimu huu kwa asilimia 99 kama sio 100 wamehusika waamuzi kuipa klabu ya Yanga African Modern Taarab, kwa sababu wanapata faida kubwa sana nje ya uwanja.
Faida gani sasa?
Faida ya kupata mambo ya pesa, hakuna kitu kingine, maokoto tu.
Maokoto. Wanapambania maokoto.
Sasa kama upati faida, kwa nini unafanya makosa ya kujirudia kila siku?
Wanakwambia kila mtu acheze mechi zake, kama ona wanatoa pesa na nyinyi simtoe.
Sasa hiyo itakuwa sio ligi. Tucheze dakika 90 uwanjani, tupambane uwanjani. Wanaume 22 wapambane ndani ya dakika 90. Tuangalie nani kashinda.
Wao pia wanapambana.
Wanapambana kwa mipango.
Kikubwa wanapambana.
Wanapambana kwa mipango. Mimi binafsi siwezi kusema wanapambana. Ni mipango tu. Umeelewa? Lakini kama tulikuwa tunacheza dakika 90 za halali kabisa.
Kila mtu apambane na njia zake.
Za halali, na kuambia Yanga sasa hivi amekuwa nafasi ya 6 au ya 7 kwenye ligi.
Ah, acha bwana.
Hilo liko wazi.
Ubingwa asingebeba.
Ubingwa angeuchukulia wapi? Hiyo top 4 asingekamata.
Ah.
Ziangalie kuna baadhi ya mechi kama sio 5 au 6.
Mm.
Kama angecheza kweli zile inavyotakiwa vile, hao waamuzi wasingekuwa wanajirudia makosa yao. Makosa ya kujirudia rudia kila siku ni yale yale tu. Nafasi ya 6 au ya 5 ilikuwa inawahusu, lakini kwa sababu ndio vile mpira wetu unaenda unaona kuelekea, hatuelewi sisi mashabiki hatuthaminiki.
Inawahusu.
Hata tukiongea watu wana yaani sawa sawa unampigia nani paka kengele au unampigia mbuzi honi, wewe atakusikia kweli?
Nazo
Yaani bubu unampigia honi, yaani yeye yuko mbele uko nyuma, afu bubu unampigia honi, uko na gari au una pikipiki, haiwezekani.
sio kweli.
Kwa hiyo mimi nikwambie kwamba ubingwa kwa asilimia 100 wanaohusika kuwapa ubingwa ni marefa, sijui nizungumze hata na mamlaka husika zina, kwa sababu na mimi nimewaambia mamlaka, na ili naomba uwapelekee mamlaka hii kamati ya waamuzi.
Kama wanajua hawa marefa makosa yao, hawa marefa wote waliofungiwa kuhusiana na makosa yao ya kibinadamu, kama wanajua walikuwa wanafanya makosa ya kibinadamu, basi wawachukue baada ya ligi kuisha tarehe 30, wawachukue wakaonyesha makosa yao yote, wakakae wakaonyesha makosa yao yote, waangalie bwana hapa mlibugi, ili msimu ujao asijirudie.
Angalia. Hapa hapa mlibugi.
Ila kama tutaona msimu ujao anaendelea yale yale, maana yake tunajua sio makosa ya kibinadamu, ni makosa ya mchezo, ya mambo ya kutafuta pesa tu. Mimi nikwambie, haina haja ya kwenda kuota. Wewe unaweza unajua nikwambie, unaweza ukalala usiku ukaota unakula mkate kumbe unakula mto. Si umeelewa? Usiote ubingwa. Sasa hivi tulipobakia sisi haina haja kuota. Kwa haya yanavyoendelea, mimi shehe siwezi kupepesa macho. Siwezi kuota ubingwa mimi wakati najua kabisa mambo yashaisha.
Kwani mara kwanza ulikuwa unaota ubingwa?
Nilikuwa mechi 6 mechi 7 zile nilikuwa najua yote inaweza likatokea. Kama Dodoma iliweza kumfunga ikatokea. Yaani ilitokea tu, yani kama bahati tu. Kama Dodoma aliweza kumfunga yule, kwa nini wengine washindwe? Mpaka nilikuwa na matumaini kajua wengine wataweza, lakini kwa hali ilivyo, shehe, sisi ubingwa, sisi Simba kuchukua ubingwa wa NBC msimu huu 25 26 msimu huu, shehe, ni sawa sawa na ngamia kupenya kwenye tundu la sindano.
Ni kitu kigumu sana.
Ni kitu kigumu sana.
Kwa mambo ya kuota ubingwa tuyaache.
Tuache. Sisi ubingwa wa CRDB naweza nikakwambia tuna 1000%. Sisi ubingwa wa CRDB tunachukua.
Ila huu.
Lakini huu
Alafu ndo matumaini yenu makubwa mlikuwa mnataka hili, sio vingine.
kwa jinsi timu ya mpinzani wetu jinsi alivyokuwa, lazima tulikuwa na matumaini, kwa sababu ukiangalia Simba na wao na Yanga, sisi ndio tulikuwa na kiwango bora. Si umeelewa? Tuna kiwango bora sisi. Mpira ni mchezo wa wazi, shehe wangu. Bora anakuwa mbovu, mbovu anakuwa bora. Si unaelewa?
Ndio.
Bora anakuwa mbovu, mbovu anakuwa bora.
Sasa hivi.
Sisi ubingwa shehe wangu kujipanga kwenye msimu ujao.
Sio msimu huu tena.
Kwa hizi mechi mbili TRA na JKT Nani asitaka hela?
alipigwa 5.
Nani asitaka hela? Kama yeye kala goli 5 pale KMC JKT. Kaja kaenda kwao CRDB kala 2.
Sasa hivi mechi ya mwisho hiyo
Mechi afu ndo mechi ya mwisho sasa. She wanakuambia afile munu asigale munu, watakufa wote wenyewe hao sasa.
Yanga huyo hapa anataka Yanga yule anaangalia kombe kile.
Yaani hadi kama anakuambia sisi tunaangalia nafasi ya kwenda kuisaidia Yanga na ni Azam kwenye fainali.
Hawaangalii
Tena mechi mbili zilizobakia washamaliza kazi.
Kazi imemalizikia Zanzibar.
Kama Bengo ashamwingiza kwenye mfumo wa ligi ya kibongo, nani ataweza? Ahmed Ally wa JKT kocha
Huyo huyo. Jeshini pale. Wanaenda kuchezeshwa gwaride.
Gwaride gani?
La kutosha.
Jeshini pamegeuka sasa hivi.
Kumekuwaje sasa hivi?
Pamekuwa kama nani Manungu.
Au uwanja wa Chandimu?
Chandimu FC pale sasa hivi hamna jeshi. Yaani timu ya jeshi imekuwa kama timu ya nani ya mtaani. Watu wanajiokotea tu da da.
Kwa hiyo